Yes, of course, hii hapa ni JCTV. Mimi ni Tebi Jack kutoka Kosia, that's my name. Eh bana, kipindi ni Siri Nzito ndani ya JCTV. Usahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Utakuwa ni mjanja wa kwanza kujipatia notification zote ambazo zinatokea hapa JCTV. Eh bana, leo ndani ya nyumba niko na Generation Bidondo. Bidondo, ni aje?
Ya mzuka sana kabisa.
Uko poa?
Ndameze neza. Kwani chinyoroshe kwanza.
Bidondo bana, kama watu watakuwa na kumbukumbu za kutosha ama kama mtu utakuwa na kumbukumbu ya kutosha, nina imani vizuri sana kwamba kuna kitu ambacho utakivuta, sura ambayo utaivuta huko miaka ya nyuma huko, kuna kitu ambacho, kuna dude ambalo lilisumbua sana, lilikuwa linaitwa Asikutishe. Zipo Asikutishe, Belinda, sijui nini, ziko nyingi. Bidondo, kitu ambacho nataka ukijua kwanza, tuanze nacho hiki hapa sasa hivi. Kwa nini Asikutishe, kitu ambacho kilikutoa na kitu ambacho kilikufanyia vizuri, sasa hivi hakipo YouTube, hakipo YouTube ya kwako, kipo YouTube za wengine? Kwa nini haukukichukua ukakiweka YouTube ya kwako?
Ya, unajua nadhani enzi zile sisi tulikuwa hatuna manani mambo ya ma YouTube tulikuwa tuzoee. Kuna watu walikuwa wa sehemu za nje huko walikuwa wakifanya mambo yao, sisi tulikuwa kama washamba, si unajua tena mwenyewe. Sasa tulikuwa tukitoa muziki tunapeleka kwenye mastudio manini makaseti, alafu hao watu wanafanya ujanja wao. Sasa si unajishtuka tu ishakuwa kwenye internet. Mambo kama hayo tulikuwa hatujui. Tulikuwa tukitoa muziki ni kupeleka studio na tumepeleka redioni basi.
Lakini zipo nyingi. Na kwa nini sasa hivi? Kwa sababu wewe kwanza ni mmiliki halali wa hizi ngoma, sawa?
Yeah.
Kwa nini hata sasa hivi nina imani kwamba una uwezo, una yale mamlaka ya kuchukua hii ngoma na kuweka YouTube ya kwako. Kwa nini haujafanya hicho kitu? Kwa sababu hii hapa ni mamlaka ya kwako.
Ya, ni kweli hilo swala, hao watu ambao wana hayo ma YouTube nadhani wengi hawaishi hapa. Wengi ni wale watu wa nje walikuwa wanakuja wananunua miziki wanapeleka huko. Na hatujakuwa na ule utaalamu wa kufuatilia. Hata tukiangalia wasanii kama Fizo zamani, Leave Me, hawakuinunua.
Ina maana hii waliinunua.
Walikuwa wanakuja tu kwa studio wanachukua chukua miziki. Sisi tulikuwa tukitoa muziki tunawapatia ma DJ wa ma studio, ma DJ wa club wapige. Sasa watu walikuwa wanakuja wanachukua chukua tu miziki wanapeleka, wanasafiri nayo, wanaiweka kwa channel zao. Si mambo ya ma YouTube tulikuwa bado. Na pia vile vile hiyo Asikutishe nishaitia kwenye YouTube yangu, lakini haijakuwa na watu kama vile wale ambao waliiweka tokea zamani. Na
Belinda je?
pia vile vile Lenda, Lenda pia vile vile ya nyimbo zangu nyingi za zamani ziko kwa channel ya watu.
Lenda, Lenda, Lenda.
Hizi za kisasa kisasa ndio ziko kwenye channel yangu.
Na Paulina pia.
Mke Paulina ya nilijaribu kukamata zile ma video original, zile ma original zile niziweke kwenye channel yangu, ziko lakini ziko na watu wadogo washazitizama. Watu wengi wanakimbilia kutizama zile ambazo ziko kwenye channel ya watu kwa sababu waliziweka toka long time.
Bidondo, hii hapa inaitwa ni Siri Nzito. So sito siri ambayo tunataka kuijua ni kwa sababu gani ulianza na comedy. Ulianza na comedy enzi hizo, na comedy tukiangalia vizuri, comedy ndio ilikutoa wewe ikakuweka hapo ulipo mpaka leo sasa hivi unaitwa Bidondo.
Yeah.
Je, ni kwa nini uliamua kubadilisha style ikaingia sasa hivi naona haupo tena kule kwenye comedy sana na ile ndio ambayo ilikutoa? Kwa nini?
Unajua inatokea na upepo. Watu siku hizi wanakwenda na upepo. Yeah. Kwa sababu kitu kimoja, unaona mimi nilikuwa nafanya comedy zamani, comedy. Mimi banaita artiste comedien. Ya, lakini kwa siku ya leo ilitokea mashabiki wangu pia na watu wangu ambao wananisapoti. Mtu anakuwaga na wale watu wanakusapoti, kwa wanakuchorea malare juu fa video, wenyewe nakutumia ma $50 mangapi juu wakusapoti ili uendelee.
Yeah.
Si unajua muziki wa Burundi kiasho sometime mambo ya hela sio sana. Ya, sasa ikabidi pia vile vile nikapata makontra ya kina Akes Down, akanambia zile komedi zako tuzitoe tuzimove kama sinema. Tuzifanye kama sinema, alafu huku unapiga mziki wa kawaida, unavaa kikawaida ili uendane na upepo wa watoto wa leo ya unaona wakina Olege, wakina Wiz Designer, wakina nani, wakina wanavaa mambo ya kisasa kisasa, niende nitembelee upepo kwa sababu nina kipaji vile cha kuimba na nina kipaji cha kuvaa vizuri, style ni kawaida.
Oh, wa kisasa.
Nikikosea kuvaa nina wadogo kama wa Super K Market, Wanaitaga dogo nifike hapa, naona kama nimekosea.
Mhm.
Ya. Pia vile vile nikaona ushauri wa watoto ni vizuri.
Mhm.
Pia nikakubaliana na hayo. Basi hivi nafanya comedy.
Mhm.
Nafanya movie comedy naziuzisha. Hata wewe ukitaka wewe bwana Bidondo, hela hii hapa, cheza movie niuzishie, naweka kwenye channel yangu.
Mhm. Mhm.
Yaani mimi hizo movie siweki kwenye channel yangu.
Mhm.
Nafanya movie comedy naziuzisha kwa mtu yoyote yule atakayeniletea pesa.
Mhm.
Alafu music ndio nabaki music.
Mhm.
Yeah.
Bidondo sasa hivi ana management.
Kwa hivi sina management. Nikimtuma kitu fulani nifanyie hivi nitafutie hiki, wananitafutia, lakini management bado sina kutokana na uwezo. Inabidi management inabidi alipwe. Kwa sababu management sio boss, ni mtu ambaye unamuita mtumike naye kazi.
Mhm. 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 Mhm.
Inabidi mwisho wa mwezi mfanye show, msipofanya show mpate, msipopata inabidi umlipe.
Yalipo. Mhm.
Ya.
Mhm.
Inakuwa ngumu.
Bidondo, siku zilizopita hapa kidogo tu hapa siku zipunde ulikuja na brand ya Bidondo Makayabo. Vipi, ilishia wapi na iko sasa hivi mpaka iko wapi?
Ya, unajua Bidondo Makayabu siku hizi sifanyi tena kwa sababu inabidi nisafiri. Na nikisafiri naenda quarantine, na quarantine natumia pesa nyingi.
Mhm. Pesa nyingi.
Inatumia pesa nyingi ya kuwa natoka Tanzania.
Yale Makayabo yalikuwa yanatoka wapi? Tanzania. Ina maana ulikuwa unasafiri unavuka mpaka.
Inabidi inasafiri huko naleta mambo ya makayabu au sometime napita Kalemie naleta mikeke.
Mhm.
Unaona? Inabidi nikienda huko panakuwa mambo ya quarantine. Quarantine unaikaa sijui semene ngapi, unaikaa huko semene ngapi, ile mambo ya hoteli nini unakutana faida hamna.
Mhm. Mhm.
Ikabidi nikaashi na watu wanakula kula madeni ovyo.
Mhm. Mhm. Ukaamua kuacha.
Hasa kina msanii anakuja, bwana, hali mbaya ndugu yangu.
Eh.
Bwana mkopeshe makayabu. Mama Bidondini naye anataka achukue mbili atie kumoto.
Ikawa bala.
Nikaomba.
Mhm. Ikawa bala. Ina maana sasa hivi
Ikawa bala. Ikabidi nishimamishe kidogo sababu nilikuwa natumikia Ruhombo.
Mhm.
Ikabidi nishimamishe mambo ya vurugu ya corona nini kipunguka, usafiri ukikuwa wepesi, nitarudi tena nitarudi kufanya vurugu tena ya kama kawaida.
Utarudi tena. Mm. Ya, ina maana hujasimamisha lakini umepumzika kidogo sababu ya
Nimepumzika kwa sababu nilikuwa sioni faida kidogo.
Mhm.
Yani kama nilikuwa natumikia Mruhombo.
Yeah.
Pia na mtaji ulikuwa ulicheza kidogo sababu kuna clip ambazo nimefuruliza tatu.
Mhm.
Nimechukua pesa ambazo zimetoka kwenye mtaji wangu wa Bidondo Makayabu nikafuruliza kwa hizo video tatu.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu ilikuwa ni sharti nizifanye, mashabiki walikuwa wanalia sana, sina kitu kipya kwenye YouTube.
Mhm. Bidondo, kuna skendo ambayo ilipitia siku za nyuma ya kwamba Bidondo na Bidondine sasa hivi hawako sawa, labda kulikuja tena Bidondine wa pili. Vipi kwanza tuelezee kuhusu hili kwanza. Vipi ilikuwaje kuwaje hapo katikati kwanza ikawaje kwaje mpaka sasa hivi nakuta tena Bidondo na Bidondine wapo sasa hivi Bidondo 1.
Ya wapo saizi, unajua kamion ina shoferi wake na voiture, taxi voiture na shoferi wake.
Mhm. Mhm.
Sasa shoferi wa taxi voiture alitaka kuparamia kamion.
Mhm. Mm. Ikawa bala.
Ikawa balaa, tafaksida. Ibidi tu aniachie, bwana wewe ndio unaweza hii ma rule gari kubwa kubwa, njoo chukue gari lako.
Mm. Mhm. Akakurudishia gari yako.
Ya ikabidi nichukue gari langu nikaweka ndani, hawezi kuweza.
Mhm. Mhm. Hawezi kuweza.
Pia dogo nilikuwa nishamsupport, alikuwa shaku kama dogo wangu sometime muziki, hata kuna nyimbo nimefanya remix toka kitambo zamani, nayo nimeifanyia video.
Mhm. Mhm. Mhm.
Basi dogo nikaamua kumsamia kwa sababu alikuwa hajafika nafasi hata kwenye vola bado kidogo.
Ndio. Mhm. Ndio. Bidondo, siku za nyuma tena hapa kidogo tu ulioa, ulijiongeza jiko la pili. Je, ilikuwa ni kwa sababu umetaka kuoa sababu dini na kuruhusu, ama labda ilikuwa ni kwa sababu unasema bana sababu watu walisema sana, acha nimuonyeshe Bidondine kama mimi ni dume kweli, nimeongeza mpaka jiko la pili. Ilikuwaje hapo katikati?
Ya, unajua kuoa sio kusema unaoa eti unajiongeza mke wa pili, na kama unatengeneza usalama nyumbani kwako sio shida sana.
Mhm. Mhm.
Ule alikuwa kwangu mke wa nani?
Mhm.
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nasemesha ukweli.
Mhm.
Mwanamke wote ambaye nishatoka naye najihisi kama ni mke wangu.
Mhm.
Si sawa?
Yeah. Mhm.
Kwa sababu ule kwangu mimi alikuwa mke wa nani? Labda Bidondine Wit.
Mm. Ina maana sasa hivi, lakini sasa hivi ni halali. Kipindi kile alikuwa ni mchepuko, lakini sasa hivi ni halali.
Bidondine Wit ni halali. Lakini namba moja iko pale, Bidondine iko pale, lakini mpaka hivi niko ku Bidondine Wit.
Bado yuko pale.
Wale wengine wamezingua zingua bwana.
Mhm.
Unajua unakutana mwanamke iko Mgera na kumtuma aende huko, Naachana naye akinizingua na wao wengine.
Bidondo, wanawake halali, wake halali kwenye dini yenu hiyo hapo ni wake nne. Sawa?
Yeah.
Hivi sasa hivi una wangapi kwanza?
Kwa saizi hii nabakia na wanawake watatu.
Una wanawake watatu, wa ndoa halali.
Nabaki nao. Wandoa halali. Wenyewe nitolea mali.
Inabaki mmoja tu.
Eh?
Inabaki mmoja, dini inaruhusu.
Dini inaruhusu. Inaruhusu ni wanne. Sinajua ni wa tisa.
Wa tisa?
Labda mimi niko mkoya mdini. Najua ni tisa, ni nefu. Kama una uwezo unaoa nefu, unawapatia mtaji, makayabu nini, wanachuruza churuza, wakipata chakula una uwezo.
Una uwezo.
Naoa tisa kwa sababu kuna historia tunasikia kama mtume alikuwa na wanawake tisa.
Ina maana unatakiwa ufate zile nyayo za mtume.
Kama uko na uwezo na wote unawaridhisha sawa, wakiwa tisa ni sawa. Sio mimi panakosa umoja hivi niko kubidondini witi.
Bidondo, nataka ili swali ulielewe vizuri. Nataka unipe track tatu ambazo sasa hivi umezitoa hivi karibuni. Uanzie ya mwisho ambayo umemalizia sasa hivi, ufate iliyofuatia mpaka iliyofuatia, tatu za mwisho.
Track audio ama video?
Zozote tu ambazo umeshazitoa sasa hivi ambazo ni track zako mpya.
Nizikupe kivipi?
Niambie tu majina.
Ya kwanza inaitwa Naringaringa.
Ndio mmalizia sasa hivi.
Naringaringa remix.
Iliyofuatia?
Iliyofuatia inaitwa Niache Mapenzi. Ya kufuata inaitwa Nosara, ni featuring na Mucho Light.
Na Mucho Light inaitwa Nosara.
Nosara.
Niambie Sken na nani changamoto ambazo umekutana nazo humu ndani ya hizi track tatu ambazo umezitoa hivi karibuni, sababu ulikuwa umekaa kipindi, ulikuwa umekaa kimya kidogo, lakini sasa hivi umefululiza tena ukakuja ukatoa nyimbo tatu. Je, ni changamoto gani ambazo umekutana hapa katikati ambazo ulikutana nazo, sababu mtu kama umetulia, sababu kutakuwa na kitu ambacho kilitokea ili utulie. Je, hapa katikati kulitokea kitu gani mpaka ukaamua tena kurudi kwenye game na ukafululiza mpaka track tatu?
Yeah, unajua wakati nafanya Nosara nilikuwa niko na stress za Bidondini na ile God name vile. Ikabidi nikaachia Nosara. Ilikuwa ni changamoto za shida hizo. Za shida ama za raha? Za shida. Na wakati natoa Niache Mapenzi, ya kuna demu ambayo nimemfumania, lakini ikabidi nibaki naye tu kwa sababu nilikuwa naye nampenda. Ya, na wakati natoa Naringaringa, ilikuwa ni mahusiano mazuri kwa kuombana msamaha na God name. Yeah.
Okay. Bidondo, shabiki wako sasa hivi ambaye anakuangalia kupitia JCTV atakuwa anataka kujua social media ambazo wewe unazitumia. Nataka unitajie social media ambazo unazitumia, so unaweza kuwa unatumia WhatsApp tu ndo ambayo hairuhusiwi sababu ni namba hiyo. Tunataka kujua Facebook ya kwako, Instagram, tunataka kujua YouTube. Tuambie.
Ya, Facebook yangu naitwa Generator Bidondo. Instagram naitwa tena hivyo hivyo Generator Bidondo. Na YouTube yangu naitwa Generator Bidondo. Twitter naitwa Bidondo Love. Bidondo Love. Ukitizama nani ile wanapiga tu photo mtu ana nani?
Snapchat.
Snapchat. Yeah. Naitwa Bidondo Love hivyo hivyo mu Snapchat. Nadhani ndio hivyo. Ya, ukinitafuta hapo utanipata, na kuna Facebook inaitwa Bidondo Love Hakis. Ya, ukinitafuta hivyo utanipata. Unasema hii inaitwa TV gani?
JC.
JCTV. Ya. Naona ni mambo mazuri kweli, mimi mwenyewe nimefika na shangaa, naona fresh kama kawaida. Nadhani ni ya kwanza hapa Burundi.
Yeah. Kuna kitu ambacho nataka nikijue sasa hivi. Nilikwambia kipindi kinaitwa Siri Nzito. Nataka nijue kitu ambacho hujawahi kukiongea kwenye TV online yoyote ama TV ama radio yoyote. Kitu chochote ambacho ni siri yako, lakini inaweza ikawa kizuri labda kwa mashabiki wako. Nataka nikijue leo. Kitu ambacho hujawahi kuongelea.
Kitu ambacho sijawahi kukiongelea. Yeah. Siri ya mimi kupendwa na wanawake.
Ni ipi?
Eh?
Siri ipi ambayo inafanya Bidondo au sukari ya wanawake ni ipi?
Nadhani mimi ni mwenye huruma. Ni mwenye huruma kwa wanawake.
Siri yako kubwa ni huruma.
Siri yangu kubwa ni huruma.
Yeah.
Demu tunaweza tukakorofishana tukaachana, lakini akiwa kwenye matatizo
Bidondo, turudi hapo hapo kidogo. Subiri kidogo. Umeniambia kwamba siku ile siri ya kupendwa ni huruma. Lakini huruma unautendea mtu ambaye tayari unaye. Nataka nijue kikubwa ambacho unakifanya mpaka mwanamke avutiwe na wewe. Sio kwamba huruma ni kitu ambacho unakifanya tayari mko kwenye mapenzi, sababu mwanamke mpaka umuoneshe huruma ina maana mko in love.
ya si ndo siri yangu, sijawahi kuongea hicho kitu. Ni kitu ambacho nakiweka toka long time moyoni mwangu,
Ina maana hicho ndio kinakufanya udumu kwenye mapenzi.
kinanifanya nidumu kwenye mapenzi, kwa sababu mwanamke tunaweza tukakorofishana, huwa akipata shida niko wa kwanza kufika.
Yeah.
Na hata wakati tumeachana na Bidondine kwa kumuoa, kwa kumtafuta Bidondine tu, Bidondine namba 2, wakati nilivyosikia habari kama anaugua, nilikuwa wa kwanza kufika na kufanya matumizi yote na kumsaidia.
Aha.
Hiyo ilikuwa ni huruma alivyosema kiukweli, huyu mwanaume nitapambana nisimpoteze, na ndio alitoa, kwa sababu mimi kwa akili yangu nilikuwa nishasema ana staff kwake, na yeye kwa akili yake alikuwa shasema basi mimi naisha, na mimi kwa akili yangu ilikuwa imeisha.
Basi imeisha hiyo.
Lakini ilivyotokea ile huruma ambao ninao, mtu akipata shida, hata kama tuliwahi ex wangu, huwa nawahi mara moja kwa kumsaidia, na ndio ilikuwa ni siri kubwa ya ilikuwa ni siri kubwa ya ilikuwa ni siri kubwa inatuma mwanamke tunaweza tukarudishana na asinitoke nyuma, kwa sababu kuna wengine wana siri zao, lakini hiyo ni siri yangu kubwa sana.
Kabisa. Ya ndugu mtazamaji, nafikiri umeelewa siri nzito ambayo Bidondo anaitumikisha ili adumu kwenye mapenzi ni huruma. Bidondo, kuna kitu ambacho nataka nikuulize, labda tumalizie malizie sababu unaona muda unaenda sasa hivi. Kuna kitu labda utakuwa unaandalia mashabiki wako, sababu mashabiki wako sasa hivi watakuwa wamekaa wana ile nyota ya kujua huyu jamaa vipi, wana kile kiu vipi. Kuna kitu gani ambacho unawaandalia hivi karibuni? Kuna show, kuna track mpya ambazo zinatengenezwa, kuna video mpya ambazo zinakuja, kuna kitu gani ambacho kinaandaliwa sababu kwa ajili ya mashabiki wako?
Kuna track mpya niko nafanya kwa King Plata. Ni studio ya msanii mwenzangu, na pia vile vile kwa kumsupport nilienda studioni mwake nikakubali kulipa na nifanye track ili nimsupport, anaitwa King Plata.
King Plata.
Ya kuna track niko nafanya naye itakuja, hiyo ni pala lao manake
Unafanyia kwake ama mnafanya naye?
nafanyia kwake kwenye studio yake ya kwake, kwa sababu nishafanyia Fizo, nishamsupport, nishafanyia kwenye studio yake.
Ya kwake.
Akes Down nishamsupport, nishafanyia kwenye studio yake. Huwa mimi napenda kusupport wasanii wenzangu sana sana tena. Hata ukiangalia kwenye ma YouTube nyimbo za kina Sat B nani nini, napenda comment, yani napenda wasanii wenzangu sana.
Wasonge mbele.
Yeye anajua kuna wamoja hawanipendi, lakini mimi nawapenda sana, napenda Buja Flava sana sana zaidi.
Kwa nini unahisi kwamba hawakupendi?
Ya kwa sababu kuna sometime wanakogana nikasema vitu vyao wengi sana, sitaki kuwateta wengi wengi, hasa wale wasanii ambao wana fauti kidogo, wale wananikase kwa sababu wanajua mimi ni mkali wao, nikipata nafasi ile nitapasua, nitazima, nitawazima.
Wanakukasia. Utazima.
Ya wananikase, lakini mimi nawapenda wakifanya kazi zao na comment na weka kale ka kitu ka kufyonda
Una subscribe.
na subscribe kale na subscribe na comment na wasapoti tu pia vile vile, hata kama wanisupport na wasupport, kwa sababu wanasema mtu hata kama akutendee wema, wewe zidi kumtendea wema ili uandikishe zile pointi kwa malaika ya
Wewe mtende. Ina maana usilipe mabaya kwa mabaya, lipa mabaya kwa mema.
kwa mema ya
Bidondo, swali lolote ambalo mimi sikukuuliza lakini ulikuwa na hamu ya kuliongelea, swali lolote ambalo sijakuuliza lakini ulikuwa unasema kwa nini jamaa hajaniuliza na hiki kitu nitani nikiongelee ni kitu gani?
kutaka kiongelea, wanataka kujua habari ya ndoa yangu ya mimi na Bidondine Wit, ende YouTube andike tu Bidondo, itajileta pale, asake sake ma Bidondo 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 atajua pale.
Itajileta pale. Atajua habari.
Afu asikose kusubscribe kwa my channel Generator Bidondo, pia kusubscribe kwa inaitwa TV gani?
JC.
JCTV. JCT, ngoja sauti tengeneze hapa vizuri.
Bidondo, kuna mashabiki watakuwa walisema jamaa, mbona unataka kumwacha bila kutuachia akoshe koo kidogo? Nataka akapela kidogo.
Akapela na nyimbo gani na nyimbo zingi?
Yoyote tu akapela tu hii.
Ili mradi watu wasikie sauti yako kwamba bado BIDONDO sasa hivi sauti iko poa, na so ile sauti ambayo tunaisikiaga sio sauti ya studio tu, jamaa na sauti nzuri. Tunataka tusikie sauti yako sasa hivi.
Yeah. Kuna nyimbo ambao sometime napenda kuimba hata nikianza kwenye show. Niyo nyimbo yangu naanzia sana kwa sababu ni mwalimu wa muziki wangu.
Yeah.
Hana noma na mtu Soso K. Hana ubaya na mtu Soso K. Mtwambie kosa lake tujue, oh. Mbona tujajua kosa la Soso? Hicho kitendo mnakifanya, lakini Mungu atalipia, oh. Namuombea Soso tu mimi jene, alazwe pema marehemu Soso K, alazwe pema marehemu Soso K, alazwe pema marehemu Soso K. Thank you, thank you, thank you, Soso K.
Labda niseme shukrani BIDONDO.
Asante sana kabisa, asante kabisa.
Yapo. E bana, hii hapa ilikuwa ni JCTV. Mimi ni Big Jack kutoka Jack Kosia Razmane. Hebu usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, utakuwa ni mjanja wa kwanza kujipatia notification zote ambazo zinatokea hapa JC. E bana, sehemu ya kijanja ni hapa tu, hakuna sehemu nyingine. Keep